Mwili wa mtangazaji Gardner G Habash aliyefariki dunia Aprili 20 mwaka 2024 umeagwa jijini Dar es Salaam katika kanisa la KKKT, ambapo ndugu jamaa na marafiki wamekusanyika kwa ajili ya kuaga mwili huo, huku simanzi na vilio vikitawala kutokana na kuondokewa kwa mpendwa huyo. Gardner G Habash atakumbukwa kwa uzoefu wake katika fani ya utangazaji kwa takriban kipindi cha miaka 25 aliyodumu katika vyombo vya habari ikiwemo Times FM, EFM pamoja na Clouds Media. Mwili wa Gardner G Habash unatarajiwa kuagwa na baada ya hapo kwenda kuzikwa nyumbani kwao mkoani Kilimanjaro. Baada ya mwili wa Gardner G Habash kutolewa katika kanisa la Mbezi la KKKT Mbezi jijini Dar es Salaam, utapelekwa katika uwanja wa Leaders Club ambapo maelfu na mamia wa Tanzania watashiriki kuaga mwili huo, na baada ya hapo mwili huo utasafirishwa kuelekea Tarakea Rombo mkoani Kilimanjaro, nyumbani kwa marehemu ambapo atazikwa siku ya Aprili 23. Tunazidi kuwapa pole kwa ndugu jamaa na marafiki, na Mimi Online TV ipo kwa ajili ya kupa taarifa mbalimbali kwa wakati wote.
Wote hawa walipata neema ya kulelewa na mpendwa wetu Gardner kwa upendo mkubwa sana. Katika maisha yake Gardner alipata taaluma mbalimbali, lakini pia alikuwa ni mhasibu katika taaluma yake. Lakini kutokana na kipaji alichokuwa nacho, Gardner alijikita zaidi katika tasnia ya habari na utangazaji, na aliendeleza ndoto yake hii kuwa mtangazaji wa redio. Gardner amekuwa mtangazaji kwa takriban zaidi ya miaka 25 katika vituo vya redio mbalimbali nchini ikiwemo Times FM, EFM pamoja na Clouds FM ambapo mpaka mauti inapomkuta. Pamoja na haya, amekuwa chachu katika mabadiliko kwenye jamii, na katika kufanya kazi zake alifanya kazi na mashirika mbalimbali ikiwemo kushiriki katika shughuli mbalimbali za kutoa hamasa kuhusiana na masuala ya ukimwi, afya ya uzazi pamoja na malaria kupitia platforms mbalimbali ikiwemo Naweza na Secretariat zilizofadhiliwa na watu wa Marekani pamoja na USAID. Uaminifu wake, upendo na umahiri na kujitoa kwake katika kazi ulimfanya ajulikane sana na apendwe pia katika jamii na marafiki na watu wengi. Huu umahiri wake pia katika tasnia ya habari na uzoefu wake wa muda mrefu kazini ulimfanya Gardner kuwa mwalimu mzuri sana kwa vijana wengi, mbali na kushiriki katika kampeni mbalimbali za kitaifa ikiwemo ya kuhamasisha utalii wa ndani. Sauti yake maridhawa na iliyojaa mamlaka ilivutia watu wengi sana na wengi kupenda kusikiliza vipindi vyake katika vituo vya habari vyote alivyovifanyia kazi, zaidi sana kipindi kile cha Jahazi. Ninaweza kunukuu wachache na machache, samahani, nitazungumza kwa baadhi ya watu hapa waliojaribu kumnukuu Gardner. Mheshimiwa.